Kuna mvuvi alipewa habari ya kwamba mwisho wa usiku kuna samaki wengi sana. Mvuvi yule akachukua ndoano zake kwenda kuvua katikati ya usiku huo. Masaa 8, 9, 10 akirusha ndoano zake, lakini alikuwa amechoka kusimama kutega samaki akiwa amesimama. Ikabidi akae kwenye jiwe fulani. Kukaa kwenye lile jabali, kukaa kuna mfuko mweusi unamdungadunga. Akauvuta kando, akakaa, akaanza kutoa vilivyomo ndani, na akitoa ni vijiwe vidogo vidogo, lakini hakujua ni vijiwe vya namna gani kutokana na giza lililopamba usiku wa mwisho. Lakini kwa sababu hataki alale ili endelee kuvua, akaanza kucheza na vile vijiwe, anza kurusha kwenye maji, na kila akirusha kijiwe chatoa sauti nzuri, lizimu ile tungubwi, ajisikia la arusha kengine, akarusha vile vijiwe mpaka kulipopambazuka mwanga umetoka, akajikuta na kijiwe kimoja kimebaki. Akikitazama kile kijiwe ni alimasi. Subhanallah. Maskini atafuta samaki kilo 5, amepoteza mamilioni ya alimasi mfuko mzima. Ni kujuta ni kiasi gani amejuta. Walai, huenda kijiwe mvuvi si mwingine ni mimi na wewe hapo. Na bahari leo tuliotupia vijiwe ni Ramadhani yetu hii inayotupita, na vijiwe ulivyotumia baharini ni muda wako utakaoupoteza kwa upuuzi. Na ile sauti nzuri ni upuuzi unaotizama kwa muda mwingi, ni TV, ni mpira, ni unabeti, unafanyaje? Huo upuuzi unaotumia ndo ile sauti ndungubwi. Sasa asubuhi ilopambazuka ikakwambia, ndugu yangu unapoteza alimasi. Ni siku mwezi ukiandaa masomo ya mwisho, au mauti amekujia waonyesho Ramadhani ulivyokuwa ukiichezea. Hapo asema ya laitani kandamtu li hayati, natamani ningeitumia vizuri hii neema. Unajuta sasa, muda umekwisha. Ah, nimeongea sana ndugu zangu. Kwa jina naitwa Fadhili Omari Dai. Msisahau kulike na kucomment, kwani hamtawahi kuniona tena.
Siyathandana ubazami.